Anaenda kwao, ile kisiki yenye alichimba eti anataka kujenga hapa ndio ilitoka kifo. Saa yako kwa shimo. Mjieke eti mnazurura huko nje, mmekataa kutengeneza huko nyuma. Kufa ndio utaona mwili yako vile inateseka. Hiyo spirit yako haitafanya kitu wakati huu. Wewe story yako itakuwa imeenda na wenye wamebaki watang'ang'ania hiyo nafasi yako, na hiyo nafasi itaenda na pepo yako itafanya kitu. Asipoenda kwa maombi, wataenda kwa waganga na watafanya uchawi, hiyo pepo na itaenda. Mchawi atachukua hiyo pepo kutumia kwa uchawi, unabaki unaenda kuroga wengine huko, wanakutuma kuweka wazimu kwa watu, familia yako ile inateseka. Hii mapepo inasumbua watu ni mapepo yenye haikupanga maisha yao. Ndio inasumbua sumbua watu hapo. Lakini mapepo iliyokuwa kama ilikufa kama imejua Yesu, imetulia na familia, hiyo mapepo inaendaga inakaa inatulia. Hii mapepo inarandaranda, hii ni mapepo yenye itakuwa na mabibi hii. Inasurura surura hapo inasumbua watu. Hii mapepo ya kuhanyahanya hii ya kutooa na kukosetwa na familia. Hiyo ndio inasumbuanga watu. Ndio mijini yenye inatusumbua kwa maombi hapa. Ukitwanga hapa ikianguke na kusema hey, mimi sitaki huyu msichana aoleke. Mimi pepo ilikufa bila ndoa. Si mnasikianga hapa sikilia. Na wakoko. Kaa kwako. Kaa kwa boma yako utulie. Hata kama ndoa ilikushinda, nunua shamba lako, kaa hapo, tulia. Hautasumbua watu huko mbele. Kwa sababu uko na boma lako umekaa umetulia, utazikwa kwa boma lako. Lakini watu wanakufa, wanawake wenye hawana maboma wanarudi kuzikwa kule kwao. Hiyo ndio mapepo inasumbua watu. Ilikufa bila familia, bila kwao, yani imezikwa mulukaka. Ukiwa na hekima, ukiona ndoa imeshindikana, nunua shamba lako, jijengee hapo, kuwa na boma lako, zikwa kwa boma lako. Wale watoto wako wenye uko nao watabaki kwa hiyo boma, watainherit hiyo mali yako. Usidanganywe na mtu. Usidanganywe na nani? Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na mtu yote ya kwamba huwezi nunua shamba lako, ya kwamba huwezi jenga boma lako. Huyo mtu anataka kuharibu maisha yako. Nenda usettle, kwa sababu saa zingine hata ukiangalia kuoleka unasema ni kuharibu time. Naenda unajikuta na wanaume wengine wenye hata hawajui kujali familia. Unateseka, wewe ndio mke, wewe ndio mume, wewe ndio baba, wewe ndio kila kitu. Yaani unafanya everything. Hata mwanaume kuvaa wewe ndio unamvalisha. Yaani sabuni ya kuoga tena wewe ndio unamnunulia. Sasa mwanaume kama wewe anaitwa mwanaume wako wa nini? Piga teke, enda kama maisha yako. Ndio menyane vindu vikuba stress kila mara. Na kumbe maisha unaweza ishi tu na ukakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaume tuko pamoja? Wandugu oye. Wacha kukubali kuteseka na Mungu amekupa maisha ya kuishi bure. Usipumbazwe na ulimwengu. Ulimwengu ukikukalia utapumbazwa. Ulimwengu ikikukalia utapumbazwa. Hata mkifanya kazi kwa maboma, ndugu yangu, hata penye huko unafanya kazi, unafanya kazi pale, hiyo mshahara jenga huko. Usikae kwa nyumba ya bosi yako ukafikiria ndio kwako. Jenga kwenu. Siku nyingine inaweza amuka asubuhi, bosi anaamuka na mashetani yake, anakufukuza mbio na upanga bila mshahara. Hata wafanyikazi wanaofanya kama wakina Morgan, fanya kazi na unajenga kwenu. Hao mabosi wengine wanamkanga na mashetani. Watu wengine wanakuja kwa hiyo kazi, wameajiriwa, wanaenda kutafuta waganga, wanakuja na uchawi kwa kazi. Kumbe nataka nafasi yako. Kesho bosi ameanza kubadilika kwako. Kesho kesho kutwa unakutana na barua inasema kwamba umekusimamisha kazi. Kwa makosa gani? Kumbe yule mwenye alikuja jana alilala kwa uchawi akitaka hiyo nafasi yako. Wewe ulikuwa unacheza na pesa, ulikuwa unacheza hiyo nafasi. Sasa yule umefutwa, unabaki si stranded. Ukirudi kwangu mwenye ulikuwa unasaidia mimi nakwambia sasa hata ukiniona mimi niko tu hivi hata sijui tutaishi aje. Chukua tu jembe tuanze kulima. Hiyo ndio msaada mkubwa yenye nitakupea. Msaada mkubwa nitakupea jembe, tunaukenge nayo kwa shamba, tunarudi tunakunywa uji. Si ati nitakujengea boma, msaada mkubwa nitakupea jembe. Na hiyo ndio miti inaishi kuwape. Settle penye huko. Kazi yenye unafanya na hata kazi ya kufanya kwa boma ya mtu, my brother, hiyo nimekuambia na nimekufunza. Usilale kwa nyumba nzuri ukadhani ni nyumbani.
Hiyo mshahara kidogo yenye unapata hiyo, itumie vizuri, usitumie kwa wanawake wa hapa Samia.